Msikilizaji wangu popote pale unaponisikiliza, anaongea na wewe ni Prophet Thadeo, na ninamtukuza Mungu sana, amenipa neema na tumeona utukufu wake wa ajabu sana. Ninamtukuza Jehova kwa namna ya kipekee na ninamtukuza Mungu sana kwa namna ya upendo wake wa ajabu. Nichukue nafasi kabisa kwanza nimshukuru Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ninakutukuza kwa sababu umekuwa mwema kwetu. Umetupenda kwa namna ya ajabu, umetuhifadhi. Tumeona fadhili zako na tumeona nguvu zako. Asante kwa sababu ya ukuu wako na uweza wako wa ajabu. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa sana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Popote pale unaponisikiliza, nayeongea nawe ni Prophet Thadeo, na nikukaribishe sana kwenye channel yetu hii ya Prophet EM Thadeo, na tunapatikana hapa YouTube pamoja na mitandao mingine yetu ya kijamii. Nimepewa neema kubwa sana ya kuhudumia watu. Maelfu ya watu wanakusanyika kwenye madhabahu ya Mlango wa Ukombozi yenye makao makuu Morogoro nchini Tanzania. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea kutufuatilia, na endelea kutufuatilia, na unaposikiliza masomo haya copy link na share kwa wengine, itakuwa ni baraka sana kwa sababu watu wameendelea kuona neema kubwa sana. Lakini pia unaweza ukanitumia namba ya WhatsApp iko pale, hebu niambie Mungu anazidi kukutendea nini, na tumekuwa tunapokea shuhuda nyingi na Mungu naamini kupitia shuhuda hii na wewe tutumie, lakini copy link, share, peleka wengine, na endelea kumsihi Mungu ili uone kila ambacho Yesu anaendelea kufanya kwa ajili ya utukufu wake. Niko hapa natamani tuombe maombi haya makubwa, lakini nikupe siri moja sana ya kuisoma hii Zaburi mara unapoingia ofisini kwako. Pale ambapo unapata nafasi ya kufika ofisini, hebu soma Zaburi hii, na unaposoma Zaburi hii utaona utukufu mkubwa sana. Kuna vingi ambavyo vitafunguliwa. Kumbuka unapokuwa ofisini, Mungu amekupa hiyo ofisi, analo kusudi, ana lengo. Mungu hajakuweka hapo kwa bahati mbaya. Mungu amekuweka hapo ili ulete matokeo kwenye hiyo ofisi. Mungu amekuweka kwenye hiyo ofisi wengine wauone utukufu wa Mungu kupitia ofisi yako. Mungu amekuleta ofisi hiyo ili hiyo ofisi iwe productive. Mungu anakuingiza kwenye ofisi hiyo ili iwe imebeba utukufu mkubwa. Kwa hiyo mara zote unapokanyaga ofisini, unapofika ofisini au ukiwa ofisini, soma Zaburi hii na utamuona Mungu sana kwa namna ya kipekee. Ofisi yako ikianza kuchanua, ofisi yako ikianza kufanikiwa, ofisi yako ikianza kupiga hatua, ikianza kuuza sana, ukianza kufanikiwa sana. Mara tu unapoingia kwenye ofisi yote, iwe ni ofisi ya biashara, iwe ni ofisi yako unayoingia, ni muhimu sana unapofika kwenye ofisi basi maombi haya yatakusaidia sana. Ni Zaburi itakusaidia sana. Na Zaburi yenyewe ni Zaburi ya 65. Hii Zaburi isome yote kuanzia mstari, ina mistari tu 13. Ni mistari michache, lakini ni mistari yenye ufunuo mkubwa sana. Mistari yenye ufunuo mkubwa sana. Kwa hiyo natamani tuisome hii Zaburi ya 65 alafu twende tuombe, na utaona kupitia maombi haya kuna mpenyo mkubwa utauona, kuna neema kubwa utaiona. Utaiona ofisi yako mambo yanaanza kubadilika, utaona utukufu wa Mungu unaanza kubadilika, utaona unaanza kupata kibali cha kipekee, upendeleo wa kipekee, utaanza kuona neema ya kipekee, utaanza kuona mambo yaliyofungwa yanafunguka, utaanza kuona kama kuna neema ambayo imefungwa utaanza kuiona. Na natamani tuisome wote hii Zaburi ya 65 kuanzia ule mstari wa kwanza, na Biblia inasema ya kwamba E Mungu, sifa zitakulaki katika Sayuni, na kwako wewe utaondolewa nadhiri. Wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili watakujia. Ingawa maovu mengi yanamshinda, wewe utayafunika maasi yetu. Heri mtu yule amchaguaye na kumkaribisha akae nyuani mwako.
Na tushibe wema wa Bwana, na tushibe wema wa nyumba yako, patakatifu pa hekalu lako. Kwa mambo ya kutisha utatujibu katika haki, E Mungu wokovu wetu, wewe uliye tumaini la miisho yote ya dunia na la bahari iliyo mbali sana. Milima waiweka imara kwa nguvu zako, huku ukijifunga uweza kama mshipi. Wautuliza uvumi wa bahari, uvumi wa mawimbi yake na ghasia ya mataifa. Mstari wa 8 anasema, kwa hiyo wakaao mbali kabisa huogopa ishara zako. Milango ya asubuhi na jioni waifurahisha. Umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Mto wa Mungu umejaa maji, wawararuka wawaruzuku watu nafaka. Maana ndiwe uitengenezayo ardhi, matuta yake wayajaza maji, wapasawazisha palipoinuka, wailainisha nchi kwa manyunyu, waibariki mimea yake. Umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Uyaondokea malisho ya nyikani, na vilima vyajifunga furaha, na malisho yamevikwa kondoo, na mabonde yamepambwa nafaka, yanashangilia, naam, yanaimba. Ukisoma Zaburi hii, kuna mistari kadhaa ambayo mimi huwa inanigusa sana, na naamini kabisa na wewe itakugusa pia. Ukisoma Zaburi ya 65, ukiangalia ule mstari wa pili, anasema wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili watakujia. Manake tuna Mungu anayesikia kuomba. Saa hii unapotamka kitu kwa ajili ya ofisi yako, uwe na uhakika kwamba Yesu anasikia kuomba. It doesn't matter umepitia hatua gani ngumu, haijalishi ni mahali gani unapitia, lakini yuko Mungu anayesikia kuomba. Kila ambacho unakitamka, amini sasa kwa nguvu, utaona matokeo ambayo hujawahi kuyaona. Sijajua unafanya nini, sijajua unafanya kazi gani, sijajua unafanya biashara gani, na sijajua una vitu gani unafanya, lakini naamini unayo ofisi na Mungu amekupatia ofisi. Mwambie Mungu kupitia ofisi hiyo kuna kitu kinaenda kutokea na utaenda kushangaa. Mungu anasikia kuomba, na hakuna nguvu inayoshinda maombi. Hakuna nguvu inayoshinda maombi. Ukiomba uone uhakika utapokea. Kwa hiyo hebu anza kuandaa maombi ya ofisi yako sasa. Tunapoendelea, tamka kile ambacho Mungu anataka kifanye kwenye hiyo ofisi. Unaweza kukitamka, unaweza kukiomba, unaweza kuandika, unaweza kukituma. Hebu tamka kile ambacho unatamani Mungu afanye kwenye ofisi, ukiamini kabisa Mungu anasikia na anajibu maombi. Lakini ukifuatilia utaona mambo ya ajabu sana. Anasema mstari wa 5, anasema kwa mambo ya kutisha umetujibu katikati ya haki, e Mungu wa wokovu wetu. Kwa mambo ya kutisha umetujibu. Mungu anatujibu kwa mambo ya kutisha ambayo yanashangaza. Anasema kwa mambo ya kutisha. Huyu Daudi anasema kwa mambo ya kutisha umetujibu. Kwa mambo ya kutisha umetujibu, umetujibu. Hebu amini Mungu kwamba anaenda kujibu kwa namna ya kutisha. Mungu anaenda kujibu kwa namna ya kutisha ambayo hujawahi kuona. Kuna mstari mwingine, ni mstari ule wa 7 mpaka mstari wa 8. Anasema wautuliza uvumi wa bahari, anasema uvumi wa mawimbi yake na ghasia ya mataifa. Kutuliza uvumi wa bahari, maana yake kutuliza.
Mungu anaweza kutuliza kila aina uvumi, kila aina nguvu inayotenda kazi kwa ofisi, Mungu akaituliza. Haijalishi unapita kwenye changamoto gani, Mungu anaenda kutuliza hiyo dhoruba. Haijalishi imeshindikana kwa namna gani, lakini Mungu anaenda kutuliza hiyo dhoruba. Haijalishi nini kimeshindikana, lakini yuko Mungu atulizaye dhoruba. Anasema kwa mstari wa 9, mstari wa 9 anasema hivi: umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Umeijilia nchi na kuitajirisha, umeijilia nchi na kuistawisha, umeitajirisha sana. Mwambie Mungu, naomba unijilie kwenye ofisi yangu, unistawishe, unitajirishe. Mungu nijilie, nijilie kwa upya, nijilie. Nimepita kwenye matatizo, ofisi napita kwenye matatizo, umepita kwenye majanga, umepita kwenye mikosi, umepita kwenye hasara. Umeona? Umepita kwenye hasara, umepita kwenye majanga, umepita kwenye mikosi, umepita kwenye nini. Mwambie Mungu, naomba unijilie, unistawishe, unitajirishe, ijie ofisi yangu. Sijajua una ofisi, una ofisi ipi? Una ofisi ya kazi, una ofisi ya biashara, una ofisi ipi? Mwambie Mungu, naomba unijilie kwenye ofisi hii, unitajirishe. Ukiomba maombi yao utaona Mungu anakujilia, utaona Mungu anakutajirisha, utaona Mungu anatajirisha hatima yako, utaona Mungu anakujilia, utaona neema mpya ya utajirisho inakuja. Jiunganishe na zaburi hii, jiunganishe na zaburi, mwambie Mungu, najiunganisha na zaburi ya utajiri. Mungu, naomba unitajirishe, naomba unitajirishe, naomba unitajirishe, naomba unitajirishe. Utaanza kuona Mungu anafanya vitu vya ajabu sana ambavyo hujawahi kuona. Lakini mstari wa 11 anasema, umeuvika mwaka taji ya wema wako na mapito yako yadondoza unono. Mwambie Mungu, ninaomba udondoze unono kwenye ofisi yangu. Naomba udondoze unono kwenye ofisi yangu. Naomba udondoze unono kwenye ofisi yangu. Naomba Mungu, naomba udondoze unono. Mambo mazuri yatoke kwenye ofisi. Neema nzuri itoke kwenye ofisi. Uone Mungu anafanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana. Ninamuona Yesu anaenda kusaidia unapojiunganisha na zaburi hii. Natamani popote pale ulipo, popote pale ulipo, una ofisi yako, umeajiriwa, wewe ni mwajiriwa kwenye ofisi, umekuwa unapitia changamoto, unaweza kunitumia ujumbe kupitia WhatsApp na tukaomba pamoja. Lakini pia umekuwa unakutana na hasara kwenye ofisi, unaweza kutuma ujumbe kwa njia ya WhatsApp na tukaomba pamoja. Umekuwa unakutana na vikwazo vingi kwenye ofisi, unakutana na manyanyaso kwenye ofisi, unakutana na kukataliwa kwenye ofisi. Hebu nieleze ofisi yako inapita kwenye changamoto zipi? Tunapoungana pamoja tukaomba, tukaombea hiyo ofisi, utamuona Mungu anafanya mambo sasa, anaanza kubadilisha ofisi yako. Ofisi yako kama ilikuwa ingizi faida, unashangaa Mungu anaitajirisha. Unashangaa kama ulikuwa unakutana na majanga mengi kwenye ofisi, unashangaa Mungu anafungua. Ninatamani Mungu kupitia ofisi hiyo sasa iwe ni sehemu ya kukuinua wewe, uende kiwango kingine, uende kwenye kiwango cha utukufu. Mungu akupandishe kwenye ofisi. Ujue unapofanya vizuri kwenye ofisi, uwe na uhakika Mungu anafanya kitu kipya ndani yako. Na mimi ni maombi yangu, ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Mungu alete neema ya utajirisho isiyokuwa ya kawaida, neema ya utajirisho ije juu ya ofisi yako. Mighty name of Jesus Christ. Naomba popote pale ulipo, ungana pamoja na mimi, nifuatishe maombi haya, nifuatishe maneno haya. Sema, Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, niko mbele zako Yesu, ninasihi Bwana, ninasihi Bwana, mkono wako watamia ofisi yangu. Ninasihi Yesu, mkono wako guse ofisi yangu. Ninasihi Bwana Yesu, mkono wako guse ofisi yangu. Wewe Mungu unayejibu, naomba ujibu maombi yangu kwenye hii ofisi. Bwana Yesu, nifungulie milango, milango ya watu wazuri kwenye ofisi, milango ya kuinuliwa kwenye ofisi, milango ya kutajishwa kwenye ofisi. Bwana Yesu, ofisi sio ofisi ya kawaida, iwe ofisi iliyobeba utukufu, iwe ofisi iliyobeba neema. Katika jina la Yesu Kristo, ninaondoa kila roho ya magomvi kwenye ofisi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaondoa kila kuhitilafiana kwenye ofisi, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaondoa kila maneno, matamko mabaya yaliyotamka kwenye ofisi Kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza kuanzia sasa ile neema ya Yesu ifungue ofisi katika jina la Yesu Kristo. Iwe ofisi nzuri itakayovuta watu wazuri, itakayovuta wateja. Iwe ofisi nzuri itakayoandika project nyingi. Iwe ofisi nzuri kupitia mimi mambo makubwa yaweze kutokea. Mambo makubwa yaweze kutokea. Iwe ni ofisi nzuri kupitia kiti hiki Bwana, itakayoniinua na kunipeleka viwango vya juu sana, kwenye viwango vya kuinuliwa, viwango vya kuunganishwa na watu wazuri. Bwana Yesu, ninaomba kibali kwenye ofisi. Isiwe ofisi ya kawaida, iwe ofisi iliyojaa kibali, ili ofisi iliyojaa neema, iwe ofisi iliyojaa kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, naomba kibali cha kutajirishwa kitokacho kwako. Asante Bwana Yesu, maana umenijibu sawa sawa na maombi yangu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Anza kumshukuru Mungu, anza kushukuru Mungu, anza kutamka unamshukuru Mungu, unamwambia Yesu asante, unaambia Yesu asante, unaambia Yesu asante, unaambia Yesu asante. Endelea kukiri maneno haya, rudia Zaburi, isome kila siku unapoingia, anza kuisoma kila siku unapoingia, isome, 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 isome. Irudie mara ya kwanza, irudie mara ya pili, irudie mara ya tatu, irudie mara ya nne, irudie mara ya tano, irudie mara ya sita, irudie mara ya saba. Endelea kusikiliza maombi haya, yarudie mara kwa mara. Unapofika ofisini, washa hayo maombi, anza kuyaomba, anza kuyaomba, anza kutamka haya maneno. Utaona vile ambavyo Mungu anakwenda kufungua milango mikubwa ya ofisi yako na ofisi yako na kwenda kuwa ya baraka. Mungu akubariki sana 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 sana. Endelea kutufuatilia, endelea kushare, endelea kucomment, endelea kutamka. Unaweza kuiombea ofisi yako, pia unaweza kuibariki kwa sadaka yako, ukajiunganisha na sadaka yako, itakuwa ni sadaka ya baraka. Namba za sadaka ziko hapo, endelea kujiunganisha na Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki sana. Watu wote mnaotufuatilia mkiwa nje ya nchi, namba hizo unaanza na +255 na namba zinazoendelea, lakini mnaotufuatilia mko ndani ya nchi ni namba hizo zinazopatikana hapo. Na mimi naomba Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kila baraka ambayo Mungu ameikusudia kupitia Zaburi hii iwe juu yako, baraka ziambatane na wewe. Mungu akubariki sana unaposhare copy hii link na unapotumia watu wengine, tumia rafiki zako, tumia jamaa zako, utaona baraka nyingi kwa sababu unafanya kazi pia utumishi. Usiache kusubscribe na kucomment na kushare. Mungu akubariki sana. Prophet Thadeo, endelea kutufuatilia, fuatilia pia ibada ambazo tunaendesha tukipitia hapa hapa, lakini pia kupitia Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo, na neema ya Mungu iwe juu yako. Shalom, shalom, shalom. Amen.